Bwana, Site TV leo ipo katika mtaa wa Kisutu na kubwa zaidi tumekuja kuzungumza na bodaboda wakiwa wakituambia namna ambavyo ni mambo gani abiria wamekuwa wakiyafanya yanawakera, pengine pia yanakwamisha kazi zao. Mimi ni Kiepo Benedicto na hii ni Site TV.
Tatu. Naitwa Juma Isa Gangisa, ni bodaboda hapa Kisutu. Kero yangu mimi hasa moja ya kwanza kabisa, bodaboda tuna changamoto nyingi sana. Sasa tukiachana na kusema kwamba labda kuna abiria, kuna muda mwingine wanatusumbua, tukienda sehemu utakuta kwamba tunaenda tunamsubirishia masaa mawili matatu, afu hela ikija steady, hela ambayo anayokupatia ni ndogo sana, afu baadaye mnaanza kutupiana maneno, inakuwa haitakiwi kabisa vitu kama vile. Umeona? Kwa hasa kwamba hata jana kuna abiria nilimbeba hapa, nilimpeleka benki, nilitumia zaidi ya lisaa lizima kabisa kumsubirishia. Kwamba alivyotoka pale nikamrudisha tena hapa, nikamwelekeza kwamba bei yangu mimi jinsi ilivyo, mpaka ikafikia stage tulishikana mashati kupitia hiyo kero ya kwanza. Kero ya pili hasa, sisi ni bodaboda. Umeona, kila mtu anakula kwa urefu wa kamba wake. Lakini inafikia stage wewe utakuta kwamba unaongea na abiria kama wapo watatu kama watatu, kama wanaenda Likuyu wanaenda Likuyu, kama wanaenda Mgombasi wanaenda Mgombasi. Utakuta kwamba wewe umekaa naye sehemu unaongea naye, bajaji anatoka huko anafika pale anakuharibia michongo. Kwa hiyo inakuwa vitu kama vile havitakiwi. Kwa kero yangu mimi hasa ndio ya pili ni hiyo.
Kwa majina naitwa Juma Ismail Kumbala, ni bodaboda ya Kisutu. Okay, kwa kweli tabia ambazo wanazofanya abiria kwa si bodaboda, kiujumla tabia zao wanazofanya sio nzuri, kwa sababu bodaboda anacheza na muda. Kwa mfano unaweza kuchukua abiria hapa Kisutu kwenda zetu wapi moja kwa moja stendi. Unapokuja stendi bana, simama kwanza hapo kama chapotea kuna kitu nataka nichukue. Sasa unakaa unamsubirishia na isitoshe pale ukishamwelekeza bana stendi na ule 2500 anakwambia bado bei imezidi kuwa juu, na isitoshe pale tunasimama kumsubirishia kwa muda mrefu. Kwa hiyo pale akija stendi unamuelekeza bwana, kwa hiyo bei ulionipa na muda ambao nakusubirishia ni muda ni mwingi, afu hela ni ndogo. Kama vipi basi mimi nipate muda nizidi kwenda ni kwa chapa, nipe buku langu ambalo nilokuletea hapo. Bado abiria atakuwa anafanyaje? Ana mind. Simeona? Na pia changamoto ya pili ambayo tunaipitia si bodaboda, kwa mfano kutoka hapa Kisutu mpaka stendi pale ni 2000. Abiria ukimwambia bei hiyo anasema bei imezidi kuwa kubwa, buku jelo tunaenda 2000 siendi. Ukimwelekeza baadaye mnafanyaje? Mnatupiana maneno ambayo kwa sahihi, mwisho wa siku mnatilifiana. Kwa hiyo kweli nataka tu niseme kwa abiria wetu ambao tunawachukua, kwa hiyo wajifunze kwamba kutoka Kisutu mpaka stendi nauli 2000.
Naitwa Ramadhani Hashim Maliki, ni bodaboda hapa Kisutu. Cha kwanza, bodaboda tabia ambayo inayomkera kwa upande wa abiria. Tabia ya kwanza, abiria anaweza kukwambia kwamba anaenda stendi au anaenda Ruinga, anakubembeleza kwa na 1000. Simuelewa? Ukifika pale Ruinga, kwa mimi ni kitu ambacho kinachonikera, anatamka kabisa ana shilingi 1000. Ukifika pale Ruinga anakutolea shilingi 10,000. Kitu kile mimi ambacho nakelekwa, kwa sababu ameshaanza kubembeleza kabisa na shilingi 1000, afu anafika pale anakutolea shilingi 10,000. 10,000 hiyo hiyo pale unamwambia kwamba chenchi sina, anakwambia nenda. Asubuhi ndo abiria wa kwanza huyo, anakwambia nenda, nitakutafuta baadaye nikugee hela yako. Kitu kile ambacho kwa upande wangu mimi kinanikera sana. Kama kweli umeomba shilingi 1000 na una hela kubwa, unatakiwa uanze kuomba kabisa chenchi huku huku kabla ya kutoka. So mnafika pale ametoa shilingi 10,000 na wewe mfukoni chenchi hamna, ndo abiria wako wa kwanza. Inakuwaga inauma sana kwa upande wa abiria, kwa upande wa sisi wa bodaboda. Yaani inauma sana. Alafu cha pili kinginewe, mmeshakubaliana kabisa bana, wewe tunaenda halmashauri. Ukishafika pale halmashauri anakuambia a so hapo. Si umeelewa? Wakati ameshakwambia na shilingi 1000 hapa halmashauri, anakuambia so hapo. Halmashauri mbele, mbele wapi? Twende tu nitakuonyesha. Mnaenda mnapita mpaka sehemu mpya wenyewe tunaita sasa. Au SACCOS. Mnafika SACCOS anakuambia haya, tunaenda magodauni kule. Chini wanakuambia sasa hizi ndio nimefika hapo. Unamwambia sister, hiyo yote si halmashauri.
Hii yote ni hii huku sasa sisi tunakuita ni stand au sakosi. Kwa hiyo huku natakiwa ulipe kiasi fulani, anakuambia nilipotoka kule nishakwambia kabisa naenda halmashauri 1000. Nina 1000. Unaambia sasa halmashauri imeisha sehemu fulani. Hii yote sasa hizi huku ni tunasema ni sakosi au sehemu mpya. Kwa hiyo huku inatakiwa bei yake inaongezeka, nakwambia makubaliano yetu tuliotoka kule tumetoka kwa shilingi 1000 mpaka halmashauri. Naambia sawa, halmashauri tumeshapita, huku bei nyinginewe. Inaonekana sasa mnashikana mashati. Tabia sio nzuri, bodaboda tunakelekwa sana.
Nao baadhi ya wateja wa bodaboda waliweza kuzungumza baadhi ya tabia ambazo huwa zinawakera zaidi kutoka kwa madereva wa bodaboda.
Kwa majina naitwa Asha Ismaili, natokea mtaa wa Lwinga, makazi yangu yapo Kisutu. Mimi kama abiria, tabia ambayo inanikera ni mwendo kasi. Mfano, natokea Kisutu, namwambia nipeleke wapi? Luinga stendi. Lakini mwendo anaotembea kutoka Kisutu mpaka Luinga stendi, mpaka michozi inatoka. Stendi hapa, ye yuko hapa. Breki anazokuja kuzichuna kana kwamba mimi nataka kudondoka. Uongo. Unampigia boda, halo, nifuate Kisutu. Anakwambia sawa, nakuja dakika 5. Kumbe yuko Mgombasi. Unakaa dakika 5 zinapita, nusu saa, unampigia tena, nakuja, nakaribia kutokea hapo. Baada ya nusu saa ndo anatokea pale. Kwa hiyo bodaboda ni waongo kupindukia.
Kwa jina naitwa Hashim Saidi Chenga, ni mkazi wa Minazini. Mimi nikiwa kama abiria na changamoto ambazo nakutana nazo nikiwa kama abiria upande wa bodaboda. Bodaboda wana tabia ya kukuongezea bili la nauli kule unakoenda. Kwa mfano, kuna siku nikachukua bodaboda hapa nikaenda mahali husika. Nilipofika tulikubaliana 1000, lakini nilipofika pale akanipandishia dau akaniambia shilingi 2000. Kwa hiyo ile ni changamoto ya bodaboda ambao na tayari baada ya kukaa kwenye pikipiki yao na kuondoka na tabia kukupandishia bili ya nauli. Hiyo changamoto sio kwangu tu, na mpaka mdada mmoja ambaye tulikwenda wote tulikuwa tunaenda sehemu moja, lakini mimi kwa sababu alining'ang'ania nikalipa. Yule mdada alipomng'ang'ania alikosa nauli ya kulipa, kwa nikaingia mimi mfukoni mwangu. Yule mdada alishikwa mpaka roba na kuburutwa mpaka chini, maana gauni zake lote lilichafuka. Kule ugomvi niliutatua mimi, nikaamua kuchukua nauli yangu mfukoni na kumlipia yule mdada. Kwa tabia madereva boda sio nzuri, wana tabia kuongeza nauli. Wana tabia kuongeza nauli kwamba ukikaa bila maelewano sasa ukija tu kama simu tulishakiamua kwanza kutoka hapa mpaka kituo fulani nauli ni shilingi 1000, lakini sasa cha ajabu ukikaa pikipiki ukienda kule bila kuanza kabisa kumwambia, ukifika pale kupandisha dau kwa sababu tayari ukumwambia ni kiwango gani inatakiwa usafiri kutoka pale ulipo mpaka pale ulipofika. Kwa ni tabia ya bodaboda. Mimi ninachokiona mimi hapa, baadhi ya bodaboda ilibidi wajirekebishe tabia zao, kwa sababu kama riziki lipo ni lipo tu. Kwa hiyo huwezi kulazimisha riziki upate kwa mtu mmoja. Riziki kama umeandikiwa lipo ni lipo tu. Kwa hiyo usilazimishe riziki upate kwa mtu mmoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani.